Sayari ya Saqar imekaribia sehemu katika nukta ya chini ya mwamba ya nguzo ya kuba la anga kati ya mbingu na dunia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti ya Al-Bushra Al-Islamia inawaletea kwenu bayana al-Imam Al-Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani, anawasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 22 Dhulhijja 1444 Hijria, sawasawa na tarehe 10 mwezi wa 7 2022, wakati saa 3 na dakika 33 asubuhi kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa inwani كَوكَبُ سَقَر اقترب من نقطة الحضيض في القبة السماوية بين السماء والأرض. Sayari ya Saqar imekaribia sehemu katika nukta ya chini ya mwamba ya nguzo ya kuba la anga kati ya mbingu na dunia. Bismillahil wahid alqahar. Wallahu akbar, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa juu ya yeyote anayekataa na anajivuna juu ya mlinganiaji wa Mungu na khalifa wake juu ya ulimwengu wote, Imam Mahdi Nasser Muhammad Yamani. Basi nikawaonya wanadamu wote miaka 19 iliyopita wamche Mwenyezi Mungu mmoja mweza wa yote, na wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, Mola wangu na Mola wao, kwa utambuzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Azim. Walifanya kiburi mwa Bwana na wakubwa wa viongozi wa Arabu na wasiokuwa Waarabu na watu wao, na walizidisha tu chuki, kiburi na kujighuri. Na katika kipindi cha miaka 19 ya Mahdi wa kimataifa, wito wa mchana na usiku katika lugha mbalimbali za walimwengu, viongozi wa nchi za Kiarabu na nchi zote zisizo za Kiarabu hawakumpa khalifa wa Mungu uzani kwa kiburi na kujighuri. Basi nikawahusia watu wa walimwengu katika muda wa miaka 19 wamwabudu Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wao mlezi peke yake, hana mshirika, na wamtii Mwenyezi Mungu na khalifa wake. Na nikawaonya walimwengu juu ya kupita sayari ya Saqar kutoka ulekeo wa ncha ya kusini ya sayari ya dunia, pamoja na elimu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndani ya muhakam iliyo wazi maana yake Al-Qur'an Al-Azim. Na nimekuwa nikiwaonya wanadamu katika jangwa na maeneo ya mijini tangu miaka 19 Hijria, tangu mwezi wa Muharram wa mwaka wa 1426 Hijria unaolingana na mwaka wa 2005. Wajihadhari na adhabu kubwa ya Mwenyezi Mungu kutokana na kupita sayari ya Saqar inayokuja kutoka upande wa nguzo kaskazini na ile ya kusini, na inakaribia katika nukta ya chini ya mwamba ya nguzo ya kuba ya mbingu pembezoni mwa nguzo ya kusini. Na tuliwahadharisha walimwengu miaka 19 iliyopita kwamba sayari ya Saqar inakuja kutoka kwenye umbo la anga ya kaskazini, itakaribia pembezoni mwake kutoka kwenye ncha ya anga ya kusini, na itaficha mawio yake upeo wa kusini wa sayari ya dunia kutoka kupita sehemu ya kusini ya nchi kavu na kujumuisha Antarctica kuelekea magharibi ya mbali na mashariki ya mbali kwa umbo la duara, na kuficha sehemu ya kusini ya anga. Na tokeo la kupatwa kukubwa kwa mbinguni kutatokea kutoka mashariki ya mbali na hadi magharibi ya mbali, kuanzia kupatwa kwa mbinguni kutoka kwenye upeo wa kusini wa kuba, nyanja ya mbinguni kusini mwa sayari ya dunia.
Na itasababisha kupatwa kukubwa kwa mbinguni na kuficha mbingu kutoka kwenye ardhi kutokea pande nne za sayari ya dunia, kutokea kusini, mashariki na magharibi, na inarudi kule ilikotoka katika vilindi vya anga ya kaskazini. Neno la mwisho na lisilo la mzaha. Na itanyesha mvua kwenye sayari ya ardhi, mawe tete kutoka kwa moto unaowaka umelekezwa kutoka kwa Mola wenu mlezi kwa wahalifu. Na usiku unatangulia mchana, na jua linachomoza magharibi na kuzama katika mashariki. Na sisi ni wa kweli. Enye umma wa wanadamu, je, mnajua kwamba habari ya sayari ya Saqar kupita juu ya upeo wa anga ya mbinguni ya kusini mwa ardhi kwa wanadamu, Mwenyezi Mungu aliitoa habari ya kupita kwake katika muhakam iliyo wazi, maana yake Al-Qur'an Al-Azim, bali alitoa habari zisizoepukika katika mojawapo ya aya zilizo wazi za mama wa kitabu kwa wanachuoni wa Waislamu na umma wote kwa ujumla, na kwa kila mwenye lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Pamoja na hayo, Waislamu walitengeneza sikio lililoziba kwa udongo na sikio moja lililoziba unga, hivyo wakageuka kwa kiburi kana kwamba hawakusikia. Pengine wajinga na wenye kiburi miongoni mwa Waislamu wangetaka kusema, ewe Nasser Muhammad Al-Yamani, wewe unaidai kuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya ulimwengu, umejaliana nasi na ukazidisha mjadala sana kuhusu kupita sayari ya Saqar, huku ukionya na kuonya kuvuka kwa sayari ya Saqar. Tangu miaka 19 Hijria umekuwa ukiwaonya wanadamu. Basi tuletee unayotuahidi ikiwa wewe ni miongoni mwa wasemao kweli. Kisha khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wote anakujibuni na anasema, hakika Mwenyezi Mungu anakuleteni. Basi imekuwa katika kwenye ukingo wa kuba ya mbinguni. Fawallahi watallahi wabillahi alazim, kwamba mumeingia katika majira ya joto ya sayari ya Saqar hivi sasa, ambao joto kwa kuba ya anga ya mbingu kuanzia majira yenu haya ya kiangazi kwa mwaka wa 44 na 45. Na tunawabashiria walimwengu wanajitenga na Al-Qur'an Al-Azim kwa yale watakaoyaona katika mwaka wao mpya wa mwandamo wa mwaka wa 1445 Hijria unaolingana na 2023. Na ninaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuichafua bayana ya haki ya Qur'an kwa kutaja historia yenu ya Hijri na miladi iliyochanganywa na kanuni za hisabu katika kitabu, kwa sababu hisabu ni idadi ya miaka na hisabu katika Al-Qur'an Al-Azim kwa undani kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, A'udhu billahi minash shaitani rajim, waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsilan. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Isra aya 12. Kwa kuwa ya kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'an akijua kwamba ardhi inajizunguka pande zote katika sehemu 86,400, nayo ni sawa kabisa sekunde 86,400 kwa usahihi haswa, ambayo ni sawa na saa 24 zenu zilizo mkononi mwenu. Idadi ya miaka katika kitabu iliyotokana na hisabu ya mzunguko wa dunia kuzunguka yenyewe na si kuzunguka mhimili wake kama wazushi wanavyodai. Fawallahi watallahi, hawawezi kugawanya miaka ya mwaka wa miladi au mwaka wa hijri kama watasubiri miaka 1000 ili kujaribu kurekebisha tarehe ya hijri au miladi, kwani zote mbili zina makosa juu ya makosa. Lakini mimi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Yamani, natangaza changamoto ya idadi ya miaka na hisabu kwa usahihi unaokosekana kutokana na makosa, kwa sababu hisabu ya idadi ya miaka katika kitabu iliyotokana na kuzunguka kwa dunia ili kutumia siku zenu masaa 24 na kwa kuona mwandamo wa mwezi kwa macho tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil-haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Sadaqa Allahu al-'azim. Sura Yunus aya 5. Kwa sharti mufanye siku masaa 24 na mwezi siku 30 na mwaka ni siku 360. Basi njoni ili mjifunze idadi ya miaka na hisabu kwa usahihi uliokithiri kutokana na upotovu. Nasi tutalekeza swali kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye hikma, utukufu ni wake, na tunasema: ewe Mwenyezi Mungu, je, ni muda gani mtume wa Mwenyezi Mungu Nuh aliwalingania watu wake kumwabudu Mwenyezi Mungu pekee yake, hana mshirika? Na jawabu limetoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Amesema Allah Ta'ala, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Ankabut aya 14. Basi njoo ujifunze usahihi wa kisa hicho katika zama ambazo mtume Mwenyezi Mungu Nuh alikaa na watu wake. Hivyo kwa mujibu wa fatwa ya Mwenyezi Mungu, miaka 1000 kasoro miaka 50, maana yake ni miaka 950. Basi njoo tuone muda gani nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh, rehma na amani zimshukie, alikaa na watu wake, na hatutopata kosa hata sekunde moja, na kwa kutabikisha ya uthibitisho. Sekunde bilioni 29,548 na laki 8, kwani huo ndio wakati ambapo wito wa nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh ulitangazwa sawa na sekunde bilioni 29 548 na laki 8, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-A'raf aya 52. Hakika yeye anajua Subhanahu wa Ta'ala kwamba ardhi inazunguka kwa nafsi yake katika masaa 24 tangu kuchwa kwa jua hadi kuzama kwa jua, kila mmoja kulingana na mpangilio wake. Hata ikiwa mchana ni masaa 14 na usiku ni masaa 10. Kwa hivyo kwa hakika kutoka kwa jua hadi kuzama kwa jua kuna masaa 24. Kadhalika ikiwa urefu wa usiku ni masaa 14 na mchana ni masaa 10 wakati wa baridi, basi kutoka kwa jua hadi kuzama kwa jua ni masaa 24, kila mmoja kulingana na upeo wake wa machweo katika majira ya baridi kali, masika, vuli au kiangazi. Kwa hiyo kuanzia machweo hadi machweo ya jua Kuna saa 24, kila mmoja kulingana na upeo wa machweo ya siku yake kwa upeo wa magharibi. Kwa hivyo, hata kama urefu wa siku yake ulikuwa masaa 9 na urefu wa usiku ulikuwa masaa 15, kwa hivyo kutoka kwa jua hadi kuzama kwa jua ni masaa 24, kwa sababu kilichochukua mchana kubadilishwa na usiku, na kile kilichochukua usiku kilibadilishwa na urefu wa siku. Almuhim ni kwamba tangu kuzama kwa jua hadi kuzama kwa jua kuna masaa 24. Kisha tunarudi kugawanya sekunde kwa idadi ya miaka na hisabu ya wakati ambao Nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh alikaa na watu wake, ambayo ni miaka 1000 kasoro miaka 50, yani miaka 950. Isipokuwa kwamba vitengo vya hisabu katika kitabu vinahesabiwa kwa sekunde, na tutamkuta Nuh amekaa na watu wake sekunde bilioni 29 548 laki 8. Kwa kuwa sekunde zimegawanywa na 60 kuunda dakika kama ifuatavyo: sekunde bilioni 29 548 na laki 8 tuigawanye mara 60, tapata dakika milioni 492 laki 8 na 80 elfu. Kwa kuwa dakika zimegawanywa na 60 na kuunda masaa kama ifuatavyo: dakika milioni 492 laki 480 elfu tuigawanye mara 60, tutapata saa milioni 8 laki 2 na 8. Kwa kuwa saa zinagawanywa na 24, siku huundwa kama ifuatavyo: saa milioni 8 laki 2 na 8 tuigawanye mara 24, tunapata siku 342,000. Na kwa kuwa siku zimegawanywa na 30 kuunda miezi kama ifuatavyo: siku 342,000 tuigawanye mara 30, tunapata miezi 11,400. Na kwa vile idadi ya miezi katika Al-Qur'an Al-Azim ni miezi 12 tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi kama ifuatavyo: miezi 11,400 tuigawanye mara 12, tutapata miaka 950 ya ile mnavyohesabu. Isipokuwa kwamba mnaingia kwenye nyumba kutoka kwa milango yake kwa kuona mwandamo wa mwezi kwa jicho la watazamaji, kwa kila mtu anayeiona katika eneo wazi. Hapa hisabu imekuwa kwa usahihi mkubwa kutoka kwa makosa hata kwa sekunde moja. Lakini ikiwa mkibadilisha idadi ya siku za mwaka wa Hijri kuwa sekunde, kisha ugawanye sekunde kwa 60 kuandaa dakika, kisha ugawanye dakika kwa 60 kuandaa masaa, kisha ugawanye masaa kwa 24 kuandaa siku, kisha mkagawanya siku kwa 30 ili kuandaa miezi, kisha ugawanye miezi 12 kuandaa miaka, haingedhibiti kwenu hata kidogo, kama vile hisabu ilivyowekwa ndani ya Al-Qur'an Al-Azim kuhusu idadi ya miaka ya wakati wa kukaa kwa Nuh kwa usahihi ulio mbali na upotofu, si kwa sekunde moja. Lakini nyinyi ni watu wajinga. Basi ni nini baada ya haki isipokuwa upotofu? Kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa awhayna ila Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura. Sadaqa Allahu al-azim. Sura An-Nisa aya 163. Na kusadikisha kauli ya Allah Taala, sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabur ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib wama tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. صدق الله العظيم. Sura Ashura aya 13, 14, 15. Kwani kiasi gani niliwashauri, lakini hamupendi wanaotoa nasaha. Waya subhana rabbi, hakika sasa mumekuwa munahisi kweli kukaribia kwa sayari ya Saqar, na kwamba ardhi yenu kweli inaugua homa. Basi vipi mnawafata mulhidina makafiri kwa Mola mlezi wa ulimwengu wote, ambao wanaita adhabu ya Mwenyezi Mungu kuwa ni majanga ya hali ya hewa kwa sababu ya ongezeko la joto duniani kutokana na dioksidi kaboni. Wallahi, nikiwafananisha watetezi wa nadharia hii na wanyama, basi nitakuwa niliwatukana wanyama kwa sababu wamepotea kuliko wanyama. Wale wanaojitenga na Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa ulimwengu wote, na wale wanaofuata kashfa za ongezeko la joto. Na ilitangulia fatwa ya Khalifa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Yamani miaka 19 iliyopita kulingana na hisabu yenu, na nikawaonya kwamba hali ya hewa itapanda kwa sababu ya kukaribia sayari ya adhabu Saqar. Kusadikisha wadi wa Mwenyezi Mungu, ahdi ndani ya muhakkam iliyo wazi, maana yake Al-Quran Al-Azim, katika aya yenye maamuzi na iliyo wazi, haihitaji ufafanuzi wala tafsiri, kutokana na aya za Ummu Kitab ambazo baini Mwenyezi Mungu alitoa habari za kupita kwa sayari ya Saqar katika muhakkam iliyo wazi, maana yake Al-Quran Al-Azim, kwenye kauli ya Allah Ta'ala, khuliqa al-insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صadiqin لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردا ولا هم ينظرون. صدق الله العظيم. Sura Al-Anbiya aya 37, 38, 39, 40. Allahumma nimebalighisha, Allahumma shuhudia. Na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Khalifa wa Allah juu ya ulimwengu wote, Al-Imam Al-Mahdi Nasir Muhammad Al-Yamani.